Naam, asante kuitazama Habari Clouds ndani ya Uchumi Zone. Kubwa ni Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe, yeye amewasimamisha kazi watumishi 8 wa idara ya wanyamapori kutokana na tuhuma za kuruhusu kusafirisha nyani 61 na magogo yenye thamani ya shilingi milioni 500. Taarifa Azizi Kindamba inasomwa na Roda Kimati.
Mfumo wa usafirishaji holela wa wanyama umekuwa ukipigwa vita mataifa mengi ulimwenguni kwa kuwa umekuwa ukitumika kunyonya mapato ya nchi husika, lakini pia ni kinyume cha sheria ya haki za wanyama. Licha ya uwepo wa karipio hilo na mataifa mengi ikiwemo Tanzania kuunda sheria kali za kudhibiti hali hiyo, bado matukio ya usafirishaji holela wa wanyama yameendelea kutokea kila kukicha. Hali hiyo imemlazimu Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe kuwasimamisha kazi watumishi 8 akiwemo mkurugenzi msaidizi wa idara ya wanyamapori Dr. Charles Mulokozi kutokana na tuhuma za kuruhusu kusafirisha nyani 61.
Dr. Mulokozi mumsimamishe kazi. Alafu akishasimamishwa kazi kupisha uchunguzi na yeye sasa aweze kuongea na task force ya taifa ya makosa makubwa.
Akionekana kukerwa na hali hiyo, Waziri Maghembe anasisitiza kuwa kwa sasa hatakubali mtumishi yoyote achezee rasilimali za taifa, vinginevyo atahakikisha anawafukuza watumishi wote wasio waaminifu.
Mtu anakuja na container, anaweka ndani ya container na lakiri anafunga, anapeleka China kama mali ya shangazi. Hili lazima lisimame na hatutasita kumfukuza mtu yoyote kazi ambaye atashiriki katika swala hili la kuibia nchi mali zake, au yeye anakaa anaangalia kando wakati fedha za nchi, mali za nchi zinaporwa na kuchukuliwa.
Kwa mujibu wa sheria namba 5 kifungu namba 84 kifungu kidogo cha kwanza cha Sera ya Taifa ya Wanyamapori, kusafirisha wanyama ni kosa kama yalivyo makosa mengine ya uhujumu wa uchumi.
Haya, punde tutakupeleka viwanjani. James Tupa Tupa atakukimbiza vya kutosha. Karibu.
Matokeo unayafahamu. Tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.